Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya askofu wetu mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali, napenda kukabidhi mifuko 1000 ya sementi kwa ajili ya kusaidia kazi kubwa ya ujenzi wa madarasa kama alivyoahidi kwenye maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa letu na mpango mkakati. Nachukua nafasi hii kwa heshima kabisa kukabidhi rasmi sasa.
Mheshimiwa Baba Askofu wa kanisa letu zuri la TAG, na mimi natumia fursa hii kwa niaba ya mkoa wa Arusha na niaba yangu binafsi, kwanza kumshukuru sana askofu wetu mkuu Baba Askofu Mtokambali kwa maamuzi yake ya kuendelea kutuunga mkono mkoa wa Arusha kwenye jitihada za kuondoa ujinga kwa watu wetu, kwenye kuwekeza kwenye elimu, na kama ambavyo maandiko yanasema, mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Nimshukuru sana Mungu na nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, ambaye kupitia yeye tumepata fursa hii ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God TAG kupitia askofu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, ambao wameamua kutupa mifuko hii 1000 kwa ajili ya kutusaidia katika mkoa wetu. Na kipekee ni washukuru kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Arumeru. Sisi Arumeru katika mgao huu tumepata mifuko 200 ambayo itatusaidia katika kampeni yetu ile ya ujenzi wa madarasa. Na kama mtakumbuka, pekee nilianzisha kampeni ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 107, na ingizo hili la mifuko 200 sasa litatusaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kampeni ile tunaikamilisha na ilete matokeo. Na kwa kuwa mnajua Arumeru katika sekta ya elimu matokeo yameanza kuonekana, tumekuwa wa kwanza kimkoa katika ufaulu wa matokeo ya kidato cha sita, lakini tumekuwa wa kwanza kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa msaada huu wa kanisa tunaamini utatusaidia na sisi kama wilaya kuendeleza ufanisi mzuri pale ambako tumeishia. Nishukuru sana kanisa letu la TAG. Asanteni sana.
Mifuko hii ya simenti imekuja katika wakati mwafaka. Kama tunavyofahamu kwamba ufaulu umeongezeka kwa asilimia kubwa, na tunatarajia kwamba hasa katika wilaya ya Longido tunaenda kwenye asilimia 94 ya ufaulu. Kwa hiyo mwaka kesho tutakuwa na wanafunzi wengi sana. Lakini pia kwa sababu ya hii sera ya elimu bure, maana yake tunaenda kuandikisha watoto wengi kuanzia Januari, hivyo tuna uhitaji mkubwa sana wa madarasa. Kwa hiyo mifuko hii itaenda kufanya kazi hasa katika maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa wa kuongeza madarasa, na tutaenda kuitumia hivyo. Na tunafahamu kwamba elimu ndio msingi wa kila kitu katika nchi zinazoendelea, hasa katika kujenga uchumi wa kati. Kwa hiyo natoa pongezi na natoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa Longido kwamba wazipokee, na tunasema asante sana Baba Askofu pamoja na viongozi wote walioshiriki hasa katika kufikiri kwamba wangeweza kutoa mchango huu kwa serikali. Asante sana.